Mwanamke mmoja aitwaye Sorele Manuella amefariki dunia mbele ya mumewe na mamia ya wageni wakitazama katika chumba cha hoteli huko Douala nchini Kameruni. Tukio hili lilitokea Jumamosi Oktoba 26 mwaka 2024 katika harusi ya Manuella na Emile iliyogubikwa na mwanzo wa nderemo na vifijo. Ilikuwa ni wakati wakijiandaa kukata keki ya harusi ambapo Manuella alikuwa na mshangao mkubwa na alikata keki kwa uzuri na baadaye alianza kuimba wimbo kwa ajili ya mumewe. Wakati akiimba wimbo huo pasipo kutarajia, Manuella alianguka ghafla akiwaacha wageni katika hofu kubwa. Tulijaribu kumwamsha bila mafanikio yoyote, na wengine walipiga kelele na tulimpeleka hospitali haraka. Tulimchukua wakati macho yake yamerudi nyuma na mdomo wake ukiwa unatoa povu, na baada ya kuona hivyo nilisema yamekwisha, anasimulia mgeni mmoja. Habari kutoka katika vyombo vya habari kama vile Equinox Radio, biharusi alihamishwa kwa dharura hospitali ya Adolphus Msebo karibu na ukumbi wa harusi. Daktari baada ya uchunguzi alitangaza kwamba tayari alikuwa amefariki dunia. Hatuamini, tulimpeleka hospitali kuu ya Douala nchini Kameruni. Huko pia madaktari walithibitisha kuwa amefariki. Mashuhuda wanasema kifo hiki cha ghafla kimezua huzuni kubwa miongoni mwa marafiki wa wanandoa. Manuella alikuwa akiishi na mchumba wake kwa miaka 7 na harusi mara ya kwanza ilipangwa kufanyika mwaka 2020, lakini kwa sababu ya korona iliahirishwa, na baadaye rasmi sherehe ya harusi ilipangwa kufanyika Oktoba 26 mwaka 2024. Hivyo Sorele Manuella amemwacha mume na mabinti watatu ambaye wa mwisho yuko chini ya mwaka mmoja.
Na nini kimekufanya uwepo hapa?
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Aha. Zinatoka shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: